Katika marekebisho hayo yaliyokuwa yamesubiriwa kwa hamu, Joseph Kinyua ataendelea kuwa mkuu wa utumishi wa umma. Hii ina maana kuwa atasimamia watumishi wote wa umma wakiwemo makatibu wa wizara. Naibu wake atakuwa Wanyama Musiambu ambaye amekuwa mratibu eneo la Rift Valley. Hata hivyo, Kinyua ameondolewa majukumu ya kuwa mkuu wa wafanyikazi wote wa Ikulu na kiti hicho kupewa Nzioka Waita aliyekuwa naibu wa Kinyua katika wadhifa huo. Aliyekuwa gavana wa Nakuru Kinuthia Mbugua sasa ameteuliwa kuwa mkuu wa itifaki. Ni wadhifa uliokuwa ukishikiliwa na Lawrence Lenayapa ambaye sasa ameteuliwa kuwa balozi katika taifa la Uholanzi. Marekebisho haya pia yamesababisha Ndegwa Muhoro kushushwa mamlaka na George Kinoti Mainge kuteuliwa mahala pake na kuwa kaimu mkurugenzi wa idara ya uchunguzi wa jinai DCI. Edward Njoroge Mbugua naye ameteuliwa kuwa kaimu naibu inspekta jenerali kitengo cha polisi wa kawaida, huku Nur Yarao akiteuliwa kaimu naibu inspekta jenerali kitengo cha polisi wa utawala. Joel Kitili Mboya na Samuel Arachi waliokuwa naibu inspekta jenerali wa vitengo vya polisi wa kawaida na utawala mtawalia pia wameshushwa madaraka na majina yao kuwasilishwa kwa tume ya kuwaajiri watumishi wa umma kwa minajili ya wajibu mwingine. Patrick Igunza, Nipashe Wikendi.